Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 1 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele, na habari inayosema waliokopesha vikundi hewa washikwa pabaya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, nasema waliokopesha vikundi hewa washikwa pabaya, ni mikopo ya 10%. Mwangwi wa TRAT na TRAB nao. Hiyo ni habari inayosema waliokopesha vikundi hewa washikwa pabaya. Lakini TMA mvua itasuasua hadi Februari, baada ya hapo ni masika. Hao ni TMA wasema mvua itasuasua hadi Februari, baada ya hapo ni masika. Lakini kuna habari inayosema BOT yatoa tahadhari biashara ya fedha chakavu za kigeni. BOT yatoa tahadhari biashara ya fedha chakavu za kigeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema serikali yazichambua SU 63 zinazoegemea ruzuku itoe uamuzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako pia la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini NMB kuchangia bilioni 1 gharama za matibabu ya moyo watoto JKCI. NMB kuchangia shilingi bilioni 1 gharama za matibabu ya watoto ya moyo JKCI. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa ya kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mjadala tatizo la afya ya akili waibuka tena. Lakini isingekuwa jeshi, Jenerali Msuguri angezikwa amekaa kwenye kigoda. Isingekuwa ni jeshi, Jenerali Msuguri angezikwa amekaa kwenye kigoda. Lakini Boni Yai afichua yanayomtesa. Huyu ni meya wa zamani Boni Yai afichua yanayomtesa. Lakini TRA yajitia kitanzi kutofunga akaunti za wafanyabiashara. TRA yajitia kitanzi kutofunga akaunti za wafanyabiashara. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kurasa za mbele lina habari kubwa inasema Rais Dr. Samia atoa dira mwelekeo wa sekta ya kilimo. Rais Dr. Samia atoa dira mwelekeo wa sekta ya kilimo. Lakini ahutubia Marekani kuhamasisha mikakati mitatu ya serikali kuinua serikali hiyo. Lakini asema malengo yake ni kuifanya Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula barani Afrika. Hilo ni gazeti la Uhuru kwenye kurasa za ndani. Lakini serikali kutafiti maeneo yenye wingi wa maji Dodoma. Serikali kutafiti maeneo yenye wingi wa maji Dodoma. Lakini NMB kuchangia bilioni 1 za matibabu watoto JKCI. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 9. Lakini tengeni bajeti kabla ya kutoa ardhi. Huyo ni Kassim Majaliwa ukurasa wa 2 anasema tengeni bajeti kabla ya kutoa ardhi. Lakini bado kwenye gazeti la Uhuru kuna habari kubwa inayosema msajili hazina Zanzibar awapa maagizo watendaji wa taasisi mashirika ya umma. Msajili hazina Zanzibar awapa maagizo watendaji wa taasisi na mashirika ya umma. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari inayosema Marekani yawezesha Tanzania dola milioni 25 kukabili magonjwa ya mlipuko. Marekani yawezesha Tanzania dola milioni 25 kukabili magonjwa ya mlipuko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za ndani. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na yenyewe habari kubwa na iliyopewa kipaumbele inaanza na habari inasema kijana aua mwenzake wakigombea binti wa miaka 14. Kijana aua mwenzake wakigombea binti wa miaka 14. Hiyo ni habari ukurasa wa 16. Lakini ukurasa wa 7 ni NMB kuchangia bilioni 1 tiba ya watoto JKCI. Lakini ukurasa wa 3 ni BOT, noti zinazoondolewa hazitaathiri uchumi. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo ni Samia ataja mambo matatu kuboresha kilimo. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan ataja mambo matatu kuboresha kilimo. Lakini TRA ya watoa hofu wawekezaji madeni ya kodi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini tozo za mafuta zaingiza bilioni 170 mfuko wa maji. Lakini serikali yafafanua gawio tija ya mashirika. Hiyo ni habari ukurasa wa 20 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Majira na lenyewe habari kubwa zopewa kipaumbele, kuna habari inasema NMB kuchangia bilioni 1 matibabu ya watoto JKCI. Lakini Kassim Majaliwa anasema tengeni bajeti kabla ya kutoa ardhi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na TCR, TIC, TRA na TPSF wawekezaji wa nje wafungue ukurasa mpya. Lakini Samia anika mikakati yake nchini Marekani. Samia anika mikakati yake nchini Marekani. Mke wa rais wa Malawi apongeza huduma kituo cha upandikizaji wa mimba. Mke wa rais wa Malawi apongeza huduma kituo cha upandikizaji wa mimba. Lakini BOT yatangaza utaratibu ubadilishaji noti nchini. BOT yatangaza utaratibu ubadilishaji wa noti nchini. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, kwenye habari kubwa za kipaumbele ni habari ya NMB ya kuchangia bilioni 1 matibabu ya moyo kwa watoto JKCI. Lakini Samia aieleza dunia mkakati wa Tanzania. Samia aieleza dunia mkakati wa Tanzania, asema sasa kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula barani Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini BOT ubadilishaji wa noti mpya utaanza Januari 25. Lakini jukwaa la wanawake usafiri wa anga wa kutana Dar es Salaam. Lakini mamlaka za maji zapewa mikopo ya bilioni 5.3. Mamlaka za maji zapewa mikopo ya bilioni 5.3. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kurasa za mbele. Lakini kwenye Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza na lenyewe kurasa za mbele kuna habari inayosema Majaliwa awa upande wa wananchi migogoro ya ardhi. Majaliwa awa upande wa wananchi migogoro ya ardhi. Lakini Bushimani Safari Truck yaisaidia vifaa vya ulinzi TAWA. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, kurasa za mbele kuna habari inayosema REA yatoa kipaumbele ujenzi wa miradi nishati jadidifu. REA yatoa kipaumbele ujenzi wa miradi nishati jadidifu. Lakini serikali kuweka mazingira rafiki kwa wakandarasi wanawake. Mfuko wa Taifa wa Maji waendelea kumtua mama ndoo kichwani. Lakini chuo cha bahari Dar es Salaam kushirikiana na Muzna. Chuo cha bahari Dar es Salaam kushirikiana na Muzna. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Dira kurasa mbele inaandika REA yatoa kipaumbele ujenzi wa miradi ya nishati jadidifu. Lakini NMB kuchangia bilioni 1 gharama za matibabu ya watoto JKCI. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Tanzania mbioni kuzalisha madini ya niobium. Tanzania mbioni kuzalisha madini ya niobium. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye Uelekeo ukurasa wa mbele hilo gazeti linatoa habari inasema watu 95 wafa kwa mafuriko. Hilo ni gazeti la Uelekeo ukurasa wa mbele inaandika watu 95 wafariki kwa mafuriko. Lakini Dr. Samia anika mazito Marekani, ataja mikakati mitatu Tanzania kwa uzalishaji wa chakula mkubwa Afrika. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tukiachana na magazeti kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Uelekeo linaanza na habari kubwa inayosema Gamondi dharau zimewaponza Singida. Gamondi dharau zimewaponza Singida. Lakini Simba tunawateketeza Mashujaa FC leo. Ni Simba wasema tunawateketeza Mashujaa FC leo. Hamza Kagoma kurejea uwanjani punde. Hamza na Kagoma kurejea uwanjani hivi punde. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Dira kwenye michezo kuna habari inayosema Shime ataka mashabiki kuisupport Stars dhidi ya Sudan. Lakini Simba wafurahia mapumziko wakivaa Mashujaa leo. Sopo ajipiga kitanzi Azam. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira inasema Sopo ajipiga kitanzi. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosoma Sopo ajipiga kitanzi Azam, asaini mkataba mpaka wa 2026. Lakini Yanga Azam ni ubabe kesho. Yanga na Azam ni ubabe kesho. Simba Mashujaa mechi ya kisasi leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini KMC yaibamiza Namungo goli 1-0. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari.
Na tukiangazia kwenye gazeti la Taifa Tanzania lenye kwenye michezo linaandika Simba kusaka alama tatu dhidi ya Mashujaa leo huko uwanja wa Lake Tanganyika, lakini Mashujaa nao wanakuambia Lake Tanganyika hatoki mtu. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika Simba kusaka alama tatu dhidi ya Mashujaa leo. Lakini Sopo ongeza mkataba Azam FC hadi 2026. Hiyo ni habari inapatikana ukurasa wa 14 kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti la Machinga kuna habari inasema Yanga yarejea kuwakabili Azam FC kesho. Lakini KMC yaichapa Namungo, Uchebe anaitaka nne bora. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wanamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira na yenyewe kwenye michezo linaandika mashabiki waitwa Mkapa kuisupport Stars, watakiwa kuvaa uzi wa taifa, ni mechi dhidi ya Sudani. Lakini Simba Mashujaa bonge la mechi leo uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo naandika Gamondi ataka Yanga iheshimiwe. Gamondi ataka Yanga iheshimiwe. KMC yaiadhibu Namungo. Simba Mashujaa kwenye malengo tofauti. Simba na Mashujaa kwenye malengo tofauti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Uhuru kwenye michezo linaandika Gamondi ataka Yanga iheshimiwe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Uhuru. Lakini Simba yaipigia hesabu kali Mashujaa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Simba na Mashujaa vitani ligi kuu leo. Gamondi hakuna kama Yanga, kocha huyo ataka wapewe heshima, wasifananishwe na timu nyingine. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Na habari hiyo imejitokeza ni baada tu ya kocha wa Singida Big Stars Uchebe kuifananisha Yanga ni kama timu zingine tu, lakini kilichomkuta ana la kusimulia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye michezo. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linatuandikia habari kubwa, mje kwa heshima, meneja wa Pacome arejeshwa Dar es Salaam fasta. Lakini mwisho wa reli utaratibu ni ule ule. Inasema mwisho wa reli utaratibu ni ule ule. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye michezo. Lakini kimataifa, Amorim ataweza Man United inayojitafuta. Huyu ni kocha Amorim asema ataweza Man United inayojitafuta. Lakini Dar City yatema taji BD. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti ndio linafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.